Of entertainment.
Mulunje TV, home of entertainment.
Welcome.
Top 10 trending online TV. Subscribe, like, share and comment.
Kati ya waumini wa Pastor Ezekiel na Nuru Okanga Maloba. Na washauri waumini wa Pastor Ezekiel kuwa huyu jamaa akili yake kabisa kabisa, mimi huona sio akili timamu, hana akili timamu yani kabisa. Nyuma kidogo na waregesha, kuna kipindi ambacho huyu jamaa kwenye mitandao za kijamii alionekana akijibizana na mbunge Oscar Sudi, maneno makali sana, maneno makali sana, maneno makali. Watch hii video akiwa anajibizana na mbunge Oscar Sudi, maneno ya matusi, matusi, matusi.
Takataka unapiga simu kutusiana kwa simu, wewe ni mtu aina gani?
Mbona mna matusi pale, mnatusi rais pale?
Kwenda huko, kwenda ulale.
Hii Nairobi tuna kazi ya kufanya hii. Nyinyi hamna kazi ya kufanya.
Nani? Kesho hakuna kazi.
Wewe huna kazi ya kufanya, ndio maana una kazi ya ovyo.
Kesho ni maandamano, na maandamano itakuwa mpende msipende, itakuwa maandamano, itakuwa mpende msipende, maandamano tutafanya maandamano, maandamano tutafanya,
Tafuta ile kazi itakusaidia. Hii kazi ya maandamano haitakusaidia mtoto wa kiume. Wachana na rais. Hebu tukutane kesho mimi.
maandamano tutafanya.
Haya, tukutane hapo mimi na wewe tusikie.
Ni wangapi wameniambia kesho usitokee na natokea narudi kwa nyumba? Kwani ni nani?
Hebu kama wewe ni mwanaume tokea.
Kwani mimi ni mwanamke? Kila siku natokeanga mimi ni mwanamke.
Msenge sana wewe.
Wewe ndio senge, wewe ndio senge bwana.
Usitukane rais wewe tena.
Tumeona marais wangapi?
Rais ni mama yako.
Tumeona marais wangapi?
Rais ni mama yako.
Tumeona marais wangapi?
Wewe tafuta pesa usaidie familia yako.
Na kuuliza, tumeona marais wangapi?
Wacha
Hata Moi alikuwa rais, Kenyatta alikuwa rais, Kibaki amekuwa rais, Uhuru amekuwa rais. Kwani huyu wenu wa Sugoi ndio gold, ametoka juu akaanguka chini?
Ndio wewe tumemchagua kama ni rais, tunataka mupatie rais heshima.
Mamina zenu nyinyi, kwendeni huko. Huyu wa Sugoi ndiye amekuwa rais wa kwanza Kenya, ama Kenya imepata uhuru jana, Ruto akaingia kuwa rais.
Sasa ndiye rais.
Tumeona rais wengi bwana, acheni ujinga mnatusumbua nayo hapa, acheni ujinga.
Wewe vile vita nitakutandika wewe, nitakutandika maisha yako.
Utandike mama yako, mimi ni bibi yako, utatandika.
Mimi nitakutandika vibaya sana msenge.
Utandike nani? Bilali shenzi wewe, mimi si bibi yako, nitakutandika.
Utajua hujui wewe msenge wewe.
Nani? Wewe ndio senge mkubwa sana, una adabu.
Huyu Nuru Okanga baadaye miezi kadhaa, sijui mwaka, tukamwona Nuru Okanga amekutana na huyo mbunge Oscar Sudi kwenye show ya Oga Obinna. Akaonekana mwenye kuomba msaada sana kwa Oscar Sudi.
Mimi kama Nuru Okanga, kwa roho mzuri yako Mungu akuingie ndani, kama unaweza nipatia 1M ya, mimi biashara yangu itakuwa sawa kabisa. Taenda niweke biashara yangu na nikuwe stable.
Mimi nakuuliza wewe, mtu mwenye akili timamu, je, utanitukana leo urudi uniombe msaada tena? Na isitoshe msaada aliupata. Sasa ukitaka kujua huyu jamaa hana akili kabisa, ona anapewa 1 million anaenda bara kuinvest kwa kisiagi. Hata kama bro wewe ni Mluya mwenzangu, sufungue akili bro.
Sasa Mheshimiwa Oscar Sudi amekuwa rafiki yangu, mimi nataka nikuwe mtu wake mkono na mambo itakuwa sambamba. Kwanza nataka nishukuru Obinna na please, ile kitu naweza sema kwa mashabiki wa Obinna, ukuwe na hiyo roho na don't watch video without subscribe. Subscribe, comment na ushare, hiyo itakuwa support mzuri. So tulikuwa kwa Obinna na Mheshimiwa Oscar Sudi tukapiga stori zetu pale, na nashukuru Mheshimiwa Oscar Sudi, ndio nimeona mwanasiasa wa kwanza anasema nitafanya kitu na anafanya. Tulipoongea na Mheshimiwa Oscar Sudi tukamaliza, kanipea fare nikarudi mahali nilikuwa nakaa. Kesho yake nikakaa jioni, Mheshimiwa Oscar Sudi akanipigia akaniambia, Okanga, umeona pesa? Nikamwambia mimi sijaangalia account. Akaniambia ameniwekea 700,000 niende nyumbani Nishughulike na hiyo mambo ya tingatinga, nikimaliza nirudi Nairobi, hiyo pesa ingine ataniekea.
Na leo hii sasa huyo jamaa ameingia fight na Pastor Ezekiel.
Bwana Ezekiel, wewe sio Mungu, mimi nakwambia yule Mungu naomba ndio Mungu mimi naomba, na ukweli itabaki kuwa ukweli. Niliona watu wanasema oh, Otuoma uliombea Otuoma, hata kama alitoka kwako one week imeisha, ulimuombea. Na wewe unasemangu naombea watu wanapona, na Otuoma ulimuombea, mbona hakupona? Niliuliza swali, mbona Ezekiel anaombea watu wanapona? Anasema tunaona Wakongo wamepona, wa Burundi wamepona, Tanzania watu wako kwa kanisa wamepona, mbona Mkenya Ezekiel Otuoma hajapona? Hiyo ndio swali niliuliza. So wewe kama wewe uko na watu wa kuniweka, wa kunitishia ati kwa sababu nimeongea about Ezekiel, my friend, tumeona wachungaji wengi hii Kenya. Pastor Pius Mwiru alikuwa mchungaji hatari sana, alikuwa anajaza Tononoka hivi hivi mpaka akajidanganya akasimama president, alipata.
Umeacha njia zako bro, umepotea bro, umepotea my brother. Wachana na Pastor Ezekiel bro, hapo penye umefika umepotea. Na mimi sina mengi ya kukuambia. Anyway, Pastor Ng'ang'a, hebu tuliza Pastor Ezekiel kwa haya maneno yote anayapitia.
Nataka kuongea na Ezekiel. Ezekiel, wewe ni rafiki yangu, jipe moyo tu hapo. Unajua mahali huko hiyo madhabahu ziko hapo area hiyo. We be strong, jipe moyo Ezekiel. Unajua wamepakana Shakahora na Ezekiel ya kwa Mungu na ya kwa shetani. Sasa hapo my friend, ungekuwa Mkamba ningekwambia ukamenya mweke wakitio kengwa. Lakini I'm praying for you, you will make it. Utafaulu tu. Utafaulu tu Ezekiel. We relax, saa zingine relax, zima simu uone Mungu. Kama